25 to 30 minutes, and then after that, because of the protocols and because of the program the way it is. Hallelujah. Amen. Are you happy to be in the house of God? Amen. Thank you so much. May God bless you. Hallelujah. Amen. Let's go to the sharing of the word of God humbly. And I know God is going to bless us. Amen. Thank you so much. Thank you so much. We appreciate and we thank God. Hallelujah. Amen. Let me say, when I received a surprise call that His Excellency, our lovely, wonderful President will be together with us. I began to pray. I was asking God, God, unless you give me a message, what shall I share? Angalia neighbor muulize, kama ni wewe uambiwe uhubiri leo, utahubiri nini? Angalia neighbor mwambie, nihubirie ile sasa unaweza hubiri. Ako hapa. Hallelujah. So mimi naombea president kwa sababu ni muombaji, aniombee. Because namuombeaga naye aniombee, sasa nipate kile cha kuhubiri akiwa hapa. Hallelujah. Can we give God all the glory? He is a wonderful Father. We thank God because, let me say, we are so happy. And let me say, in the country, if there is a time that we can be grateful more than any other time, it is now. That we have a God-fearing government. That is something to treasure and to thank God. That His Excellency can create time to come and be in charge is a blessing. We treasure your time and we say thank you. Amen. Let's go to the Word of God. I want to share Psalms 124. That's what I felt I should share. Psalms 124. And the message is, when God is on your side. Can you tell your neighbor, when God is on your side? Amen. Let's talk again. Can you tell your neighbor louder? When God is on your side. When God is on your side. Do you need God to be on your side? Yes, we all need God. Psalms 124. Psalms 124. I will read that psalm, sorry, and I know that God is going to bless us. Amen. The Bible says, Psalms 124, we'll read that psalm, and I know God is going to bless us. Amen. And begin by saying, if. Can somebody say if? The Bible says, if the Lord had not been on our, let who say? Israel. Hallelujah. Verse number 2, it repeat again. Can you help me to read even from the screen? It really say what again? Uh-huh. When what? Uh-huh. Verse number 3. You are reading so beautifully. I have verse number 3. Uh-huh. Uh-huh. And verse number 4. Mm-hmm. Oh, verse 5. Uh-huh. Verse number 6. Uh-huh. Oh, hallelujah. And verse number 7, powerful read. Uh-huh. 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 Our help is where? Amen. Can you show your neighbor finger and tell your neighbor, neighbor, if it is not because of the Lord, you could not be here. Praise the Lord. Is it true? Hallelujah. Going back to verse number 1, because you are studying the word. Can you go verse number 1? It begins by saying if. When you see the word if, it is saying what of. It's like you are given a time to think. You reckon. Ingekuwa aje? Bwana Yesu apewe sifa. It says, if the Lord had not been on our side, if the Lord had not been on our side, hatungekuwa hai hata leo. Kama Bwana hangekuwa pamoja nasi, hata wengine wetu tungekuwa kaburini. Lakini rehema za Bwana, hebu somebody sema rehema za Bwana.
Rehema za Bwana ndizo zimetufikisha hapa. Hapa tumefika ni mkono wa Bwana. Kwa maisha yako pale umefika ni mkono wa Bwana. Jamii yako pale imefika ni mkono wa Bwana. Nchi yetu pendwa ya Kenya, kama sio mkono wa Bwana hatungekuwa hapa. Ainuliwe Bwana ambaye ametufikisha hapa. Mwinulie Bwana mikono, mwambie asante. Kama sio Bwana, kama sio nani? Haleluya. Anasema hapa, kama sio Bwana amekuwa upande wetu. Haleluya. Ukiona kitu imerudiwa mara mbili, haleluya, yani ni kama hukushika mara ya kwanza, unaambiwa mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema if the Lord had not been on our side, let Israel say. Hebu weka verse number 2. Anarudia tena nasema, kama Bwana angekuwa upande wetu wakati walituvamia, hayayaya, wakati walitusukuma, wakati walitufinya, tungeangamia, tungeisha. Mimi natangaza wote tulio hapa, kama sio kwa rehema za Bwana hatungekuwa hapa. But God has been on our side. Hallelujah. Ni Mungu ametuhifadhi. Vile ulivyo mama, vile ulivyo mzee, ni rehema za Mwenyezi Mungu. It is the hand of God. Somebody sema amen. Wacha niambie mtu aliye hapa, kuna watu wanakuranga vizuri hata kuliko wewe na bado wanaondoka. Kuna watu ambao wameweka yani ile bima kubwa sana na wanaondoka. Haleluya. Wengine wetu tuko hapa ni mahasula. Kuna mahasula wako hapa. Apigia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Angalia neighbor, mwambie wewe, are you one of them? Tunakuranga ugali na sukuma wiki. Tunasukuma wiki. Sionyeshe neighbor, mwambie tunasukuma wiki. Na tunagonga miaka 70. Tunagonga miaka 70. Na mimi nawatabiria muishi miaka mingi. Muishi maisha marefu. Inua mikono upokee. Na waombea maisha marefu. Na waombea miaka 80. Na waombea miaka 90. Mimi ninaomba 110. Na rais wangu namuombea miaka 121. Wangapi wanasema tuombee hivyo? Hiyo ni maombi mazuri. Haleluya. Unajua mtu mzuri tunatakanga akakae. Akakae. Wangapi wanasema rais wetu akakae? Mnyoshe mikono mwambie rais, tunakutakia miaka 121. Unajua mimi nasikia kucheka sasa. Ninamuona akiwa na miaka 120 na mkongojo. Na Mungu anifanye niwe jirani yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Vizuri tukiwa na rais mzuri akiishi miaka mingi. Si mnanisaidia tuombe hivyo? Haleluya. So anasema kama Bwana angekuwa upande wetu. When they are able, weka verse number 2. If the Lord had not been on our side, when men attacked us. Angalia neighbor, mfanye hivi. Me I like watu kuongea, sitakwambia jambo baya. Mwambie neighbor, have they ever attacked you? Hebu chekelea kidogo, muulize neighbor, have they ever attacked you? Yaani walikuwa wamekukosesha amani, walikuwa wamekusukuma, Jehova akaingilia, Jehova akaingilia. Inua mikono, sema ni Jehova. Hebu sema vile nilivyo ni Jehova, vile tulivyo ni Jehova. Si hubiri hata neighbor, hata leo useme ulihubiri. Mwambie neighbor, vile nilivyo ni Jehova. Haleluya. Hata ukiniona hivyo ni nani? Ni Jehova. Ni Jehova. Ni Jehova. Somebody sema haleluya. Hebu inua mikono peperusha tuseme amen.
You know, in the house of God there is joy, isn't it? So the Bible says, if the Lord had not been on our side, when men attacked us, hallelujah. Verse number 3. Oh, when the young, hebu sema, wakati hasira yao ilifanya nini? Ni nini na furaha si ni moto? Hebu fanya hivi, fanya hivi. Ni nini na furaha si ni moto? When the young flared against us, angalia Biblia inasema they would have swallowed us alive. Wangetumeza hai. Wangetumeza. Lakini Jehova ainuliwe. Hakuruhusu tumezwe, hakuruhusu tuangamie, hakuruhusu tufike hapa. Mwinulie Bwana mikono, sema amen. Angalia neighbor, mfanye hivi, mwambie neighbor. Mwambie neighbor, ni wewe ulishinda corona. Ukagonga corona ukaishinda. Watu walikuwa naona kama utaenda. Haleluya, si ni kweli? Hapa rais, watu walikunywa dimu mpaka zikaisha kwa soko. Haleluya. Walikunywa dimu. Let me tell you, mimi I've never seen in the market malimau dimu ikikosa. Angalia nimwambie dimu. Dimo silikunywa, watu walikunywa. Wengine wenu hata sio medication, lakini dimu na maombi. Ukagonga corona. Na kama hukukufa na corona, hautakufa haraka, utaishi maisha marefu. Mheshimiwa wetu KJ, utaishi maisha marefu. Oh, ndugu yetu Kimani Ichung'wah ako in the house, utaishi maisha marefu. Hey, viongozi wako hapa, inua mikono, sema haleluya. Haleluya. Yaani kama tulitomboa wakati huo, tutatomboa tayari atakuja. Haleluya. Hata wale wanalia uchumi wanasema uchumi uchumi. Angalia neighbor mwambie tutatomboa. Amonsi angalie na neighbor mwambie tutatomboa. Si tulitomboa corona. Inua mikono sema nitatomboa. Tutatomboa. Mimi nawatabiria hapa, you are going nowhere. Angalie neighbor kama anashika kitu. Mwambie you are going nowhere. Muonyeshe, mwambie hata next year. Mwambie hata 2030 area area. Hata 2040 sihubiri, nimesema hata you preach. Mwambie hata 2040 uko area area tu. Uko area area tu mpaka uone watoto wa watoto wako. Inua mikono, pigia Yesu. Yeah! Tutaona mpaka vitukuu. Mpaka vitukuu. Manake ahadi ya maisha marefu ni yetu. Anasema when the young afraid against, they would have swallowed us alive. Verse number 4. I am preaching on this. The flood would have engulfed us and the torrent would have swept us over. Yani gharika ingetubeba, maji ingetubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Hatukubebwa, hatukubebwa. Jehova ndiye alituhifadhi. Huyo Mungu ndiye tumekuja kuambia asante. Huyo Mungu muinulie mikono, mwambie asante. Haleluya. Mimi nimenyenyekea sana wakati nimepata simu, our president, that you come because you are man of your word. Hallelujah. He is a man of his word. Alikuja hapa wakati wa campaign, wakati kulikuwa na shinda, si mnakumbuka? He came here, alikuwa ametoka Samburu. He came, kulikuwa kunanyesha, akaja, yani kept a word, he came hata kama alifika saa 9. Haleluya. Akakuja akasimama hapa, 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 hapa. Na mimi nita make sure rais utasimama ile miguu ulikanyanga hapa, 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 mpigie makofi. Ulisimama hapa. Haleluya. Ulisimama hapa. Tukaomba, tukaomba Jehova apeane. Haleluya, tukaomba. Wangapi walikuwa kwa hiyo ibada? Angalia mashahidi wamejaa in the house of God. Haleluya. Tukaomba hapa.
Na let me tell you, hata nitaonyesha rais picha kwa ofisi, wale walikuja paga Big G anaitwa huh? Alikuwa hapa. I tell you, hizi viti wote wote, kwanza hiyo picha nataka aone. Wengine walikuwa na kilo 55. Ile timu yote ilikuja nayo, maombi ile tuliomba ilifagia wote, waliingia ndani. Wote waliingia ndani. Pigia Yesu makofi kwa yale Bwana anatenda. Haleluya. Mwinulie mikono, mwambie Bwana unaweza. Sasa rais akasema nitakuja, nitakuja tushukuru. Bishop tuombe. Na mimi leo hata sina ujumbe mrefu, nikuja kushukuru. Roho yangu inaandamana na rais, tumekuja kushukuru. Kuambia Bwana ni asante kwa yale ametupatia. Kama Bwana hangekuwa pamoja nasi, kama nani hangekuwa pamoja nasi, tungekuwa tumeangamia. Mstari wa 5 naenda kumalizia. Wa 5 inasema hivi. Inasema verse number 5, the raging water would have raged. But verse number 6, inasema praise be to the, help me to read verse number 6. Inasema ni 1 2 3. Hebu tusome tena, tunasoma maandiko matakatifu. Sema tena 1 2 3. Hebu inua mikono kama unainulia Mungu, ni yeye una praise. Hebu sema hiyo verse 1 2 3. Hatukulaluliwa na meno yao. Na meno yao ilikuwa sharp. Meno yao ni kama saw. Jehova, tuliponyoka. Angalia neighbor, mwambie tuliponyoka. Unaweza mtu ameponyoka, wanauliza amepitia wapi? Amepitia wapi? Mimi najua hata kuna mtu aliponyoka. Kuna mtu aliponyoka. Kuna mtu aliponyoka somewhere. Hata wewe uliponyoka. Wakaachwa na swali. I declare in your life, Jehovah atakukinga, atakulinda, atakuhifadhi, atakuweka salama na utaendelea. Inasema praise be to the Lord who has not let us be torn by their teeth. Oh God of heaven. Anamalizia kwa kusema, anasema verse number 7. Tusome verse number, me I preach only the Bible. Inasema nini? Tusome 1 2 3 go. We have done what? Like what? Like a bird. Out of what? Kutoka kwa mtego wa mwindaji. Hey, sema mtego. Haya mtego. Anasema nini? Tusome, endelea there. The snare has been. Hebu fanya hivi na fujo ya kironi exercise pia na kufanyiza gym. Hebu sema the snare has been broken. Haya tuweke Kiswahili, sema mtego umeteguka. Haleluya. Hebu fanya hivyo, sema tena mtego umeteguka. Haleluya. Jehova ndiye amefanya haya. Jehova ndiye amekulinda. Anasema the snare has been broken and we have escaped. Anamalizia kwa mstari wa 8. Anasema our help is where? In the name of the Lord, the maker of heaven. And that's why we have come to say thank you. We have come to say thank you. Hallelujah. We have come to say thank you. Hallelujah. Na kuna scripture ya mwisho nataka tusome, Luke 17. Luke 17. Luke 17 verse number 11. Luke 17 and verse number 11. Hallelujah. Sharabu Gandere. Jehovah, we thank you, mighty Savior. Can we read kama hii ni kama story? Can we read a story? Let me hear wale ambao they are thumbed. Hallelujah. Haya tusome, let me hear wale wako thumbed wakisoma. 1 2 3 go.
They were crying. Uh-huh. Hebu inua kidole ukisema. Uh-huh. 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 And he was a Samaritan. Uh-huh. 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 Hallelujah. Can you clap for him? Hallelujah. Out of the 10, out of how many? Only how many came back? How many came back? One of them came back to say, thank you, Lord. Thank you, Lord. And you are that one who has come to say, thank you, Lord. We have come to say thank you. We have come to lift the name of the Lord. Somebody say hallelujah. And as we say thank you to the Lord, I know God is going to receive it. I finish with the two verses, Psalms 50 verse 14. Psalms 50 and verse 14. As I conclude my sermon, inasema do what? Haya, let's read 1, 2, 3, go. Iko hapa overhead projector. 1, 2, 3. To God, to the Most High, 15. I'll do what? And you do what? Has God delivered you? The last verse is verse 23, the same chapter. The same chapter, the same chapter, 23. Haya, let's close that in Asema 1, 2, 3. He who do what? Uh-huh. The salvation of he who. When the Bible says he who, ni yeyote. Yule ambaye atajichagua atoe dhabihu ya shukurani kwa Mungu, anamuheshimu Mungu. I just want us we say thank you to God. We glorify him. He has done it. Praise the Lord. And let me tell you, yule alikuwa na ukoma, aliporudi kutoa shukurani, aliambiwa uwe whole. Unajua ukoma ni ile vidonda zilikuwa zimekauka za wote 10. Aliporudi kutoa shukurani, zile vidole ilikuwa imekatwa na miguu ikamea. Baada ya shukurani za leo, mambo makubwa itatendeka, milango mikubwa itatendeka, tutaendelea kuinuliwa. And when you see the government here, I know even our country Kenya, Mungu anainua kiwango, anainua kiwango juu. I've been seeing the way we are commanding favor and honor in the international community. I see our president kule anaenda, vile Mungu ana command that honor. Hebu inua mikono tuseme asante kwa Bwana. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And that's why we are seeing one who remember to come and say thank you. So I want we get ready for only 2 minutes. You're going to say a prayer of thanks because of the sermon. And I know that God is going to bless us and is going to do a new thing into our lives. Somebody say hallelujah. Hebu inua mikono, peperusha, sema hallelujah. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Hebu inamisha uso wako, inamisha uso wako. If you can bow, hallelujah. God leads the heart. He leads the heart. Mungu husoma moyo. Jehovah, we say thank you. We say thank you. We say thank you. We say thank you. Jehovah is only you who knows our life. It's only you who knows our life. We say thank you, Lord. We say thank you. We say thank you. We say thank you. We humble ourselves before you. We come to say thank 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 you.
We come to say thank you. We come to say thank you. Hallelujah. Shalabogandoroboshaya. We come to say thank you. We come to say thank you. Hallelujah. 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 Thank you. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Shalababu, shalabababu. Father, we say thank you. Father, we glorify you. We thank you for speaking unto us. We thank you because of your word. We thank you for who you are. We have come to say thank you. We have come to glorify you. We have come to bless you, Lord. We have come to praise you. You have heard our prayer. You have heard our prayer. Just before I invite the choirs and we go to end giving, I want in that mood of worship. I want to invite my wife is going to come and do a worship song. And once the praise and worship, you can stand before him. We are going to have her song, special song, Siri ya Machozi. She is going to sing that song. And after she sing that song, I'm going to come and just make a prayer of saying thank you to God. A prayer of saying thank you to God. Hallelujah. Let me invite praise and worship. Just come and stand behind her as you back her. After the song, this is a special song that we are dedicating to this day and also to His Excellency, the President, because he chose to come that we say thank you. It's a prayer song. I allow her to come